Tangazo la utabiri huu linakuja katika kipindi hiki ambacho tayari mvua zimeanza kwa maeneo mbalimbali ikiwemo mkoa wa Kagera ambazo zitaungana na mvua za msimu zitakazoanza mwezi Oktoba mwaka huu.
Ukanda wa Ziwa tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, na maeneo haya mvua tunatarajia kwamba zitaanza wiki ya pili ya mwezi Oktoba mwaka 2019. Lakini hata hivyo Kagera kuna mvua ambazo tayari zimeanza na mvua hizi zitaendelea hadi kufikia kuungana na mvua hizi za msimu. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini, tunatarajia kwamba katika maeneo hayo kutakuwa na upungufu wa unyevunyevu ardhini katika baadhi ya maeneo. Kwa yale ambayo yatapata mvua za wastani, uwezekano wa kuweza kuwa na unyevunyevu ambao ni wa kawaida katika ardhi utakuwepo.
Kutokana na mvua hizo kuwa za wastani tofauti, Dr. Kijazi akatoa tahadhari na ushauri kwa mamlaka mbalimbali ili kukabiliana na athari zinazoweza kutokana endapo mvua hizo zitakuwa chini ya wastani au juu ya wastani.
Ni vizuri pia wakulima wakapata ushauri wa wataalamu wa kilimo, maafisa ugani katika maeneo yao, ili kwamba waweze kujua kwamba ni mazao gani ya kuweza kuotesha, na pia waweze kujua kwamba ni wakati gani ambao wanatakiwa waweze kuanza taratibu zao za kupanda. Kwa upande wa mifugo, tunatarajia kwamba katika maeneo haya ambayo yatakuwa na upungufu wa mvua, kutakuwa na upungufu wa malisho, lakini pia na maji kwa ajili ya mifugo pamoja pia na wanyamapori. Sekta ya nishati, madini pamoja na maji. Tunatarajia maeneo ambayo yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, kutakuwa na ongezeko la maji na kina cha maji katika mabwawa, lakini pia katika mito mbalimbali ambayo iko hapa nchini. Hivyo ni vizuri sekta hizi zikachukua hatua ya kuimarisha miundombinu ya mabwawa na pia kuchukua hatua stahiki katika kuhakikisha migogoro haitokei. Upande wa mamlaka za miji, kuna uwezekano mkubwa katika maeneo yale ambayo yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani kutokea mafuriko na uharibifu wa miundombinu.
Wananchi nao wameendelea kusisitizwa kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa ili kuwa na tahadhari wakati wote. Esther Marisa, Azam News, Dar es Salaam.